Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Hatimaye leo tena ni siku nyingine, na hatimaye leo ni sehemu ya 9 ya simulizi, simulizi inayoitwa Nyumba ya Wachawi. Tuliishie wakati ule ambao John alikuwapo kwenye kilinge cha mganga, na mganga Kashiriba alikuwa akimsimulia John pale ambapo mke wake alipo. Mganga alitumia kioo pamoja na maji. Hapo ndipo John aliweza kumshuhudia mke wake akiwa amezikwa mwili kasoro kichwa pekee. John aliweza kumuona Sabrina na hata Sabrina aliweza kumuona John. Yaani wote wawili waliweza kuonana. Waliweza kuonana kupitia kioo cha mganga. Hapo ndipo tulipoishia. Sasa tunaendelea. Mganga Kashiriba alimwambia John, sikia nikwambie kijana, hapa kifuatacho. Kwanza, kabla sijaweza kufanya lolote lile na kabla hatujaweza kumwokoa mke wako, inakubidi kwanza nikupe dawa ya kuosha mwili wako, maana wachawi wamekwisha kuuchezea mwili wako, wachawi wamekwisha kuuchafua mwili wako. Yaani kijana, walichokishindwa wachawi ni kukufanya tu wewe kuwa msukule, lakini wachawi wamesha kuchafua sana. Basi bwana, John alipewa dawa ya kuoga, kisha John hapo akawa ameweza kuoga pale pale kwa mganga. John alioga dawa hiyo. Baada ya John kuwa amemaliza kuoga dawa kwa mganga, basi mganga alimpaka mafuta ya dawa, dawa ya kuung'arisha mwili wake, dawa anazozifahamu yeye mganga. Kisha mganga aliweza kumchanja chale John. John alichanjwa chale kwenye mikono yake, alichanjwa chale kwenye nyayo zake za miguu pamoja na kwenye kifua. Baada ya chale, basi John alipewa dawa ya kunywa. Baada ya hapo, mganga alimpatia John dawa ya kujifukiza. John alijifukiza pale pale kwa mganga. Hapo sasa mganga alimweleza John taratibu zinazofuata. Kijana, leo hautaenda nyumbani kwako, maana wachawi wamekwisha kujua tayari kama umekwisha kuwajua. Hivyo basi wamekutegea tego la kuparalyze. Wachawi wamekutegea tego hilo kwenye mlango wa chumba chako unacholala. Hivyo ukiingia tu chumbani kwako, Utaparalyze mwili mzima. Sasa basi, wewe haupaswi kwenda nyumbani kwako. Umenielewa kijana? Sawa sawa mganga, nimekuelewa. Nimekuelewa mganga. Wewe ndo utakayenipa taratibu zote. Nielekeze tu mtaalamu wangu, nitakuwa tayari kufanya chochote utakachonielekeza. Hapo basi mganga aliendelea kwa kusema, kijana, saizi ni usiku, hivyo ikifika kesho asubuhi, basi mke wako atakuwa amepoteza maisha. Hivyo basi usiku wa leo wewe utakwenda kumwokoa mke wako ili mke wako asife, maana akifa mke wako kesho atakuwa anakufa mapema sana. Kabla ya jua kuchomoza, inakubidi umwokoe mke wako ili asife. Kijana, inakupaswa umwokoe mke wako pamoja na mtoto wako aliye tumboni, aliyo katika tumbo la mke wako, maana wachawi wamekwisha kumtegea tego baya sana la kifo. Wameshindwa kumfanya msukule, hivyo wameamua kutengeneza tego la njaa ili mke wako afe kwa njaa, maana kumfanya msukule wameshindwa. Kijana, wachawi wamekwisha kukuchafua sana wewe, wamekuchafua mno, wamekuchafua tumbo lako, wamekuchafua mwili wako, wamekwisha kuliharibu tumbo lako, wamekulisha manywele ya arubino ndani ya tumbo lako. Kijana, wachawi wamekulisha manywele ya mtoto mchanga. Kijana, wachawi wamekulisha manywele ya mwehu. Kijana, pia wachawi wamekulisha manyama ya maiti wa binadamu. Melishwa manyama ya binadamu, maiti waliokufa. Pia kijana, wachawi wamekunywesha mikojo ya punda. Kijana, wachawi wamekulisha hayo mauchafu tumboni mwako ili kukiiba kimvuli chako, maana hiyo dawa ya kunywa niliyokupa ni dawa ya kuondoa huo uchafu, na muda sio mrefu utabanwa na haja kubwa pamoja na haja ndogo, na pia utatapika viumbe vya ajabu. Swahiba, kabla hata maneno ya mganga hayajaanguka chini, hapo ndipo John alibanwa na haja kubwa pamoja na haja ndogo. Hapo John alitaka kwenda chooni, lakini mganga Kashiriba alimkataza. Mganga Kashiriba alimpatia chungu pamoja na kibuyu. Hapo mganga akasema, kijana, hiki chungu utakitumia kama shimo la choo, alafu hiki kibuyu utakitumia kukojolea mkojo wako. Basi bwana, hapo John alifanya kama alivyoelekezwa na mganga. John alijisaidia haja kubwa kwenye chungu, yani ndani ya chungu. Pia haja ndogo alikojoa kwenye kibuyu. Hakika ni kweli, ni kweli wachawi sio watu wazuri kabisa. Baada tu ya kuwa John amemaliza kujisaidia, alitazama kwenye kile chungu. Du, yani Kwenye chungu aliziona nywele pamoja na manyama pamoja na funza wakiwa hai wanatembea ndani ya chungu. Funza wale walio hai walitoka ndani ya tumbo lake, yani mpaka funza waliokuwapo tumboni kwake walikuwa ni wakubwa wakubwa, wadogo wadogo, yani funza funza kabisa. Hapo John aliogopa na kushangaa, ama kama sio kustaajabika. John alimuuliza mganga, kwa hiyo mganga, haya yote yalikuwapo tumboni kwangu? John aliuliza swali kwa mganga, lakini kabla John hajajibiwa chochote na mganga Kashiriba, basi hapo hapo John alihisi kichefuchefu na kujikuta anasama mdomo wake na kuupanua kwa ukubwa kweli. John kwa ajabu sana alitapika panya wadogo wadogo, tena panya hao wakiwa hai kabisa. Hapo sasa mganga alimwambia John, sasa kijana, mwili wako umeshakuwa msafi. Sasa ikifika mida ya saa 9 za usiku, wewe utaenda kumwokoa mke wako. Sasa mganga, mimi nitawezaje kwenda kumwokoa mke wangu nikiwa peke yangu? Nikiwa peke yangu nitawezaje sasa kupambana na wachawi? Kijana, utaweza tu, utaweza. Basi bwana. Baada ya hayo maelezo ya mganga, basi mke wa mganga akawa ameleta chakula aina ya ugali pamoja na nyama ya mbuzi. Hivyo basi mganga pamoja na John waliweza kupata chakula. Kisha baada ya kula chakula waliweza kutulia. Ilipofika mida ya katikati ya usiku, ndipo John aliamshwa baada ya kuwa alikuwa usingizini. Mganga alitandika kaniki chini. Kwa wale ambao hawaijui kaniki, kaniki ni kitambaa chenye rangi moja, kinaweza kikawa kina rangi nyekundu, nyeupe au rangi nyeusi. Lakini mganga Kashiriba aliweza kutandika kaniki nyeusi na kisha alimwambia John, kijana, utavua nguo zako zote, kisha utalala hapa kwenye hii kaniki. Utalala staili ya kulala chali, huku ukiwa umefumba macho yako. Alafu utakuwa unavuta hewa taratibu, huku ukiinua uso wako, macho yako umeyafumba. Alafu utakuwa ukiita mizimu ya kwako ili ije ikupe nguvu ya kwenda kumwokoa mke wako. Lakini hakikisha unazingatia haya. Usitumie sauti ya juu, tumia sauti ndogo ndogo ya ndani ya nafsi yako. Kisha mimi nitakuwa namwagia dawa. Nikishamwagia dawa, basi roho yako itaacha mwili wako, kisha itakwenda kumsaidia mke wako. Basi bwana, baada ya hayo maelezo, John alivuta kumbukumbu na kuwa anavuta pumzi kwa taratibu, baada ya kuwa tayari amekwisha kuvua nguo zake zote na kulala kwenye ile kaniki. Kisha mganga alianza kumwaga dawa. Duniani kuna mengi ya kutisha, mengi ya kushangaza, mengi ya kuogopesha na mengi ya kuogofya. Hapo sasa, kwa ajabu sana, Upepo ulianza kuvuma mashariki mwa eneo lile. Upepo ulivuma kwa kasi. Hapo roho ikawa imeacha mwili wa John. Yaani kiliweza kuendelea hapo, roho iliweza kutoka ndani ya mwili wa John. Na kile kilichotoka ndani ya mwili wa John kilikuwa sio John, bali ni roho ya John, lakini kilifanana sana na mwili wa John. John aliyekuwa amelala chini, ila utofauti wake ni kwamba roho yenyewe ilikuwa ikiwa inawaka taa kwenye paji lake la uso, taa yenye mwanga mkali misiri ya nyota ya alfajiri au nyota ya jaa. Mwili wa John haukuwa hai, yaani mwili wa John ulikuwa ni kama maiti, maana John alibakiza tu mapigo ya moyo, lakini sio kuvuta pumzi. Roho hiyo ilikuwa ina nguvu na utambuzi wa ajabu sana. Roho hiyo ilikuwa ina nguvu na utambuzi wa ajabu sana. Baada tu ya kuwa roho imetoka ndani ya mwili wa John, basi roho hiyo ilitimua mbio kwa spidi zaidi ya spidi ya umeme. Roho hiyo haikutumia hata sekunde moja, yaani papo hapo roho ikafika pale ambapo alipo Sabrina. Sabrina alikuwa amezungukwa na wachawi, huku Sabrina akiwa amelegea sana. Sabrina alikuwa chini ya ardhi, huku kichwa kikiwa nje ya ardhi, lakini mwili wote ulikuwa ndani ya tumbo la ardhi. Kiukweli Sabrina alikuwa amechoka kweli kweli. Hiyo yote ni kwa sababu alikuwa ametegewa tego la njaa la kichawi. Hivyo wachawi walikuwa wakisherehekea kifo cha Sabrina, maana Sabrina akifa wao watautumia mwili wake kama chakula, yaani watamla nyama. Maana wachawi huwa wanapenda sana kula nyama za binadamu. Basi bwana, roho ya John iliweza kumsogelea Sabrina. Sabrina ambaye alikuwa akiteseka kweli, na hata naye pia Sabrina aliweza kuiona roho ya John, lakini yeye Sabrina hakuwa akijua kama aliyokuwa mbele yake sio John bali ni roho ya John. Sabrina alitamani sana aweze kuipaza sauti yake na kuweza kumwita kwa sauti mume wake, lakini sauti haikuweza kabisa kutoka. Sabrina hakuweza kufanya hivyo kwa sababu Sabrina alikuwa amelegea sana, hivyo alikosa kabisa nguvu ya kutabasamu wala nguvu ya kuongea chochote baada ya kumuona mume wake mbele yake. Hapo wachawi walianza kusherehekea, walianza kucheza cheza. Wakati huu walikuwa bado hawajamuona au hawajaiona roho ya John. Ni nini kitaendelea sahiba? Baada ya kuwa wachawi wanataka kuitoa roho ya Sabrina, nayo roho ya John imekwisha kwenda kutoa msaada. Sabrina alitamani sana aipaze sauti yake kumuita mume wake, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu Sabrina alikuwa amelegea sana, hivyo alikosa nguvu hata ya kutabasamu wala kufanya chochote baada ya kumuona mume wake mbele yake. Hapo wachawi wakiongozwa na yule bibi waliweza kuiona roho ya John. Wachawi walijitahidi sana kuizuia roho ya John ili isiweze kumwokoa Sabrina.
Lakini roho ilikuwa ina nguvu zaidi ya nguvu za wachawi. Hivyo basi, kilichofuata hapo, wachawi waliweza kulalamika, kuweza kufanya jinsi wanachokijua yeye ili waweze kutoka katika kivumbi cha roho ile. Basi bwana, baada ya mapambano kati ya wachawi na roho ya John, basi wachawi wakiongozwa na yule bibi waliweza kupigwa sana, waliweza kushambuliwa sana, wote walipigwa vibaya sana, na ndipo roho ikasema, wachawi, enyi wachawi, hamtaishi tena, bali mtakufa baada ya siku 3. Wachawi. Wakati ambao roho ya John ikiwa inaweza kuelekeza wale wachawi, Sabrina alikuwa akishangaa sana, huku akiwa anajiuliza maswali. Hivi huyu mjomba amewezaje kuwapiga wachawi? Amewezaje na hizo nguvu amezitoa wapi? Baada ya kuwa wachawi wote wamekimbia, basi hapo roho ya John iliweza kumfukua Sabrina kutoka ndani ya shimo hilo. Sabrina ambaye aliyekuwa ameishiwa nguvu kabisa alikawa hoi bin taban. Hapo roho ya John ilimpa nguvu Sabrina. Sabrina alijitahidi sana kuweza kuongea, lakini alikosa nguvu. Lakini baada tu ya roho kuwa imeweza kumwongezea nguvu Sabrina, basi Sabrina alijikuta anapatwa na nguvu za kutosha. Ndipo Sabrina alimwambia mume wake, mume wangu, mume wangu, kumbe una nguvu hivi mume wangu. Asante mume wangu kunisaidia. Asante. Ama hakika ni kweli nimeamini kuwa wewe ni chaguo langu sahihi. Wewe hukupaswa kuwa mjomba wangu. Japo sisi ni ndugu, lakini wewe ulipaswa tu kuwa mume wangu. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa wangu. Asante, asante. Baada ya hayo maneno, basi roho ya John iliweza kumpulizia hewa Sabrina. Hapo hapo Sabrina alipatwa na usingizi na kujikuta Sabrina analala kwenye kifua cha roho ya John. Kisha baada ya hapo roho ya John iliweza kumbeba Sabrina mpaka kwa mganga. Kisha roho ilimuweka Sabrina karibu na mwili wa mume wake. Kisha nayo roho hiyo ikaingia kwenye mwili wa John. Iliingia roho, iliingia roho. Na sasa ni asubuhi na mapema. John anashtuka kutoka usingizini. Anashtuka kutoka katika usingizi mzito. John anafumbua macho yake, anajikuta akiwa uchi wa nyama kama jinsi alivyolala usiku. John anageuka upande wa pili, anamuona mke wake Sabrina akiwa amelala usingizi.
John anajiuliza, hivi kile kilichokuwa kinatokea jana usiku, hivi kilikuwa ni kweli au kilikuwa ni ndoto? Mbona sielewi? Hapana, itakuwa tu ni ndoto. Maana kama ni kweli, mbona sasa zile nguo, zile nguvu nilizokuwa nazo usiku, mbona sasa hivi sina? Mbona leo sina zile nguvu? Itakuwa ni ndoto. Ndoto kweli. Ndoto kweli. Lakini sasa kama kile kilichotokea jana sio kweli, sasa huyu Sabrina amefikaje hapa? Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yakiongea ndani ya roho yake. Na baada ya kama dakika moja hivi, mganga aliweza kurusha nguo, kisha akamwambia John avae. John alivaa nguo, kisha baada ya hapo mganga aliingia huku na Sabrina naye akiwa na nguo zake kabisa. Aliweza kuingia mganga. Baada ya hapo Sabrina naye aliamka. Kila kilichotokea Sabrina yeye alikikumbuka, naye John alikuwa akikikumbuka. Lakini John kumbukumbu zake alikuwa ni kama anahisi ilikuwa ni ndoto. Lakini ukiunganisha kati ya maelezo ya mganga pamoja na maelezo ya Sabrina, hapo ni kweli waliweza kukumbuka vizuri na kujua kuwa kile kilichotokea kilikuwa sio ndoto bali ni ukweli. Mganga anaendelea kwa kusema, kijana, roho yako ina nguvu sana, imeweza kupambana vizuri sana na wale wachawi. Hivyo kuanzia siku ya leo, tuhesabu leo mpaka siku tatu, yule bibi pamoja na jopo lake lote la wachawi watakufa. Nanyi pia mnapaswa muendelee na maisha yenu. Mkitaka muishi hapa hapa Sumbawanga, mkitaka muende sehemu yoyote ile, mtaweza kuishi. Lakini miili yenu ina nguvu sasa, ina nguvu za kutosha, kwa sababu nimekwisha kuiwekea kinga. Mtaishi popote pale. Asante, asante sana mganga. Lakini mganga, sisi hatuna pesa ya kuweza kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo tutafanyaje hapa? Usijali kijana, mimi nitawasaidieni. Mimi hapa nina mifugo, maana sitegemei uganga wangu kama ujira. Uganga wangu ni kwa ajili ya kusaidia tu wanyonge kama wewe. Nina mifugo yangu, nina mashamba. Mtakaa hapa kwangu, mtalima kwangu, na mkipata mtaji mtaweza kuondoka. Lakini kama mkitaka kuendelea kukaa hapa hapa pamoja nami, basi sawa tu. Mke wangu, unasemaje? Unasemaje? Situkae tu kwa mganga hapa mpaka tutakapojipanga. Ndiyo, ndiyo mume wangu. Lakini mganga, nashukuru sana. Umetenda makubwa sana mganga. Mganga, nakushukuru sana. Kule nilikokuwa nilikuwa ninateseka sana. Hatimaye nimekuwa huru. Asante. Basi baada ya hapo maisha yalianza upya. Na kwa kuwa sasa wakati huu masika ilikuwa imeanza, basi bwana walianza kuandaa mashamba na wakajikuta wanakuwa wakulima pamoja na wafugaji. Vyote hivyo walikuwa wakivifanya pale pale kwa mganga. Waliishi kama mke na mume. Lakini Sabrina Anajiuliza juu ya wazazi wake. Japokuwa ninaishi hapa, lakini vipi kuhusu wazazi wangu? Kuhusu wazazi wangu. Wakati huu ni usiku, John pamoja na Sabrina wamelala, lakini katikati ya usiku Sabrina anaota ndoto. Anaota amechomwa kisu na aliyemchoma kisu ni mume wake. Anakurupuka, anakurupuka, anamtazama mume wake, naye mume wake amekurupuka hivyo hivyo. Wote wanahema. Sasa Swahiba, hao wawili wameota ndoto ya kufanana, mbona wote wameshtuka kwa pamoja? Swahiba, tutaendelea kesho kuweza kuelewa nini kitaendelea sasa. Bado yule bibi hajafa eh? Au hii ndoto inamaanisha nini? Ni nini kinamaanishwa hapo? Tutaendelea kesho Swahiba.